Mtazamaji, Mama Ngina Kenyatta ambaye ni mama mzazi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ni miongoni mwa wageni mashuhuri ambao waliweza kualikwa naye Rais William Samoei Ruto, ila wakaweza kukosa kufika kwenye mkutano wa kwanza kabisa wa holiday ya Madaraka Day, ambayo ilikuwa ni holiday ya kwanza kabisa ya Madaraka ambayo ilikuwa inaongozwa naye Rais William Samoei Ruto pamoja na Commander in Chief wa, ama ukipenda komanda wa majeshi hapa nchini ambaye ni Francis Ogolla. Unajua mtazamaji, Mama Ngina Kenyatta yeye kama mwanzilishi wa taifa la Kenya, kulingana na wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba alikuwa anapaswa kuweza kufika kwenye hafla hiyo, yani ilikuwa ni lazima aweze kufika kama yani yule shujaa ambaye aliweza kuanzisha ili taifa. Kumbuka kwamba yeye ndiye alikuwa first lady in Kenya. Kwa hivyo ilikuwa inampasa yeye aweze kufika, ila akaweza kukosekana kwenye mkutano huo. Hii ni mara yake ya pili kuweza kukosa kwenye mkutano wa Madaraka Day baada ya yeye pia kuweza kukosa mkutano wa Madaraka Day wa mnamo mwaka 2005, kipindi Rais hayati Mzee Mwai Kibaki ndiye alikuwa rais wa taifa la Kenya kama rais wa tatu, na mtoto wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ni kiongozi wa upinzani hapa nchini kutoka kwa chama cha KANU. Hivyo basi Mama Ngina Kenyatta akaweza kukosekana kwa huo mkutano wa Madaraka Day kwa mara ya kwanza, na sasa hivi ni mara ya pili. Kumbuka kwamba miaka yote ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa uongozini, Mama Kenyatta hakuwa ama Mama Ngina Kenyatta hakuwa anakosekana kwenye mikutano hiyo. Umeona mtazamaji? Kwa hivyo hii ni habari mbaya kwake Rais William Samoei Ruto, Mama Ngina Kenyatta kuweza kukosa kwenye hafla kama hii, kwa sababu unajua wao ndio walikuwa waanzilishi wa taifa la Kenya, alikuwa anapaswa kuweza kufika kwenye mkutano huo. Kulingana na wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba ukosekanaji wa Mama Ngina Kenyatta kwenye hafla ya kwanza kabisa yake Rais William Samoei Ruto wakiwa wanashirikiana naye Francis Ogolla ambaye ni komanda wa majeshi hapa nchini unatokana na kwamba ule uhusiano kati ya familia ya Uhuru Kenyatta ambao ni rais wa kwanza hapa, ama familia ya Kenyatta ambaye ni rais wa kwanza hapa nchini, pamoja na uhusiano kati ya Rais William Samoei Ruto kuja kwa Uhuru uliweza kusambaratika baada ya William Samoei Ruto kuweza kuingia afisini na kuelekeza machambo kuelekea kwa familia ya Kenyatta. Mnamo mwezi wa pili tuliweza kuona Mama Ngina Kenyatta akiwa anamjibu Rais William Samoei Ruto kwamba kama umeweza kuona kwamba familia yangu imeweza kukosa kulipa ushuru, bila shaka uko huru kuweza kuingilia familia yangu. Na bila shaka kuanzia hapo tuliweza kuona mbuzi wake Uhuru Kenyatta wakishambuliwa, shamba upande mwingine likichomwa, chama mara hapa hivi kikishambuliwa. Na ndio maana tukaweza kumuona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuanzia mnamo tarehe 22 Mei, kipindi ambapo aliweza kuitisha mkutano wa chama cha Jubilee, aliweza kusema kwamba kutokana na kwamba ama alikuwa ameamua kuweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, lakini kutokana na kwamba serikali ya Bwana Ruto imeelekeza machambo, imeelekeza manyanyaso, imeelekeza na mateso kuelekea kwa Uhuru Kenyatta, ameamua sasa kwamba hawezi akastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Hivyo wachambuzi wanasema kwamba ukosekanaji wa familia ya Uhuru Kenyatta, kumbuka kwamba Uhuru na Mama Ngina Kenyatta walikuwa wamealikwa. Kwa hivyo ukosekanaji wa Mama Ngina Kenyatta na Uhuru Kenyatta kwenye hafla hii unatokana kwamba ile ama ule uhusiano kati ya Uhuru Kenyatta pamoja naye Ruto, ambaye siku za hivi karibuni tukiona kwamba uhusiano huo unazidi kuyumbayumba. Umeona? Hata hivyo, baada ya familia ya Kenyatta kuweza kukosa kwenye hafla hii kubwa ambayo walikuwa wanapaswa kuweza kufika waweke tofauti za kisiasa kando, kwa sababu wao ndio walikuwa waanzilishi hapa nchini. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, kama vile Peter Maingi aliweza kusema kwamba Mkutano ya muongo unaenda ya nini? Haina haja. Yaani anasema kwamba mkutano ya waongo kama Ruto unaenda kufanya nini? Kwa sababu unajua Ruto amekuwa akipeana promises ambazo ni fake hapa nchini, haziwezi zikatimizwa. Mara anasema unga inapungua, sukari inapungua, hatujawahi ona vitu kama hizo. Leo tulisikia akisema kwamba cost of living ya hapa nchini inampea headache. Sasa nashangaa inampea headache aje na yeye anazidi kupandisha kila kitu hapa nchini, eh? Alafu Karuri Maina aliweza kumalizia kusema kwamba unaenda mkutano ya Alaya kufanya nini? Yaani kila mtu alikuwa anasema kwamba ni heri familia ama ni vizuri familia ya Kenyatta iliweza kukosekana kwenye mkutano huo, kwa sababu kitu cha kwanza Bwana Rais William Samoei Ruto ni mwongo. Maoni mengine ambayo singeweza kusoma nimalize, wengine walikuwa wanasema kwamba kutokana na kwamba Bwana Rais William Samoei Ruto alianzisha vita kuelekea kwa familia ya Kenyatta, hakuna haja wao wajifanye wazuri kuelekea kwa Ruto, Ruto ambaye yeye anawaona kama wabaya wake. Mara anatuma jambazi waende kushambulia mbuzi, mara anawatuma waende kuchoma shamba lake. Je, maoni yako ni yepi baada ya Mama Ngina Kenyatta, Uhuru Kenyatta kuweza kukosa kwenye hafla ya kwanza kabisa yake Rais William Samoei Ruto ambayo walikuwa wanapaswa kuweza kufika? Kikuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, na tafadhali na kuomba kama wewe ni mgeni hapa uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu, uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media ili chaneli yetu izidi kugrow tafadhali.